Naam, wanasema baada ya kazi ni mshahara. Sisi wanatabora baada ya kupokea mishahara yetu, watu tunakutana tu eneo moja la Ipuli Mnadani kwa ajili ya kuweza kuvinjari, kuenjoy na kuweza kula chakula chochote kile unachokitaka bana. Kwa siku kama hii ya leo, siku ya Jumamosi, unapofika Tabora wewe lazima ukutane, upokelewe na shangwe kubwa sana kama ukiwa unatokea maeneo ya Mwanza, na shangwe hili ni kuweza kukutana na umati mkubwa wa watu wakiwa wameweza kukusanyika pale maeneo ya Mnadani Ipuli kwa ajili ya kuweza kuenjoy, kufly baada ya mihangaiko ya siku nzima ya kazi. Na leo tumekuja kuweza kuangalia moja biashara kubwa ambayo inafanyika kwa siku ya Jumamosi, na hii si biashara nyingine bali ni biashara ya nyama choma kwa siku ya Jumamosi. Tutakwenda kujua kwa nini sana sana biashara siku ya Jumamosi inakuwa inashamiri. Langu jina ni Goodluck Muhete. Utakuwa nami mwanzo hadi mwisho, na sasa kwenda kuzungumza na miongoni mwa wafanyabiashara wa nyama choma katika eneo la Mnadani Ipuli. Kama nilivyoweza kukujuza hapo awali kwamba leo nipo tu hapa eneo la Tabora Ipuli Mnadani kuweza kuzungumza na wauzaji wa nyama choma. Kwa nini biashara hii ya nyama choma siku ya Jumamosi huwa inapamba moto hapa Tabora? Na hapa nipo na mmoja wa wafanyabiashara wa nyama choma hapa Ipuli Mnadani. Anko, mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Biashara?
Taratibu tunashukuru.
Naam, anko, kwa kwanza kabisa fahamu kwamba biashara hii kwa nini hasa kwa Tabora siku za Jumamosi huwa inashamiri?
Nadhani ni kwa sababu ya mara moja kwa wiki, kwa sababu inafanyika Jumamosi tu mpaka Jumamosi inayofuata. Kwa hiyo watu nahisi wanakuwa wamejipanga, wanakuja Jumamosi kwa ajili ya kupumzika na kula nyama choma huko.
Ndio, na hali ya biashara unaionaje?
Hali ya biashara kiukweli kwa sasa sio nzuri sana. Sijajua sana kuna nini, lakini kidogo sio nzuri kama miaka ya nyuma.
Kwa nini unasema kwa sasa si nzuri sana kama miaka ya nyuma? Kuna utofauti upi ambao umeonekana kutokea?
Utofauti uliopo, mauzo ya sasa na ya siku za nyuma ni tofauti, kwa sababu zamani tulikuwa tunachoma paka mbuzi wanne unamaliza, leo kichinja watatu kuwamaliza na kuwa changamoto. Kwa kuna aina fulani ya uchumi kidogo umeshuka.
Naam, sawa. Pengine wanasema kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa maana ya mabadiliko ya kijiografia, kwa sasa tuko kwenye kipindi cha ukame. Huenda ukame inaweza kuwa ni moja ya sababu ya kusababisha biashara kushuka, kwa maana wanyama kupungua.
Wanyama si kwamba wamepungua, nadhani ni uchumi wa watu mmoja mmoja kushuka. Hiyo nahisi ndo sababu, lakini kwa wanyama wenyewe wapo. Hata ukiangalia mazingira wanyama wapo wa kutosha tu. Nadhani walaji ndo tumepungukiwa.
Walaji ndio wamepungua, ila wanyama wapo wa kutosha.
Wanyama wapo wa kutosha.
Ndio. Na pengine hasa kwa nini kwa siku za tofauti na Jumamosi biashara hii haiwezi ikafanyika? Kwa nini hasa asilimia kubwa ipewe Jumamosi na si siku zingine?
Inafanyika Jumamosi kwa sababu ya mazingira ya aina, kwa sababu huku tunauza mbuzi tu. Tunauza mbuzi tu. Sasa hii mbuzi ukiitoa hapa kuipeleka mtaani kule, kidogo kabei kwa watu wa mtaani sio rafiki.
Ambapo maximum bei ambayo tunaanza nayo kwa hapa.
Maximum huku bei inaanzia 7,000 ambako ni kipande kidogo sana.
Kwa mfano mguu kama huu hapa huu
Mguu kama huu ni 20,000.
20,000.
20,000.
Ndio, na nikisema nichukue mguu na ubavu wake
Mguu na ubavu wake maana yake inakupa unafika kwenye 40,000.
40,000. Kwa hiyo kumbe kwa hali ya kawaida.
Yaani kwa hali ya kawaida sio rahisi. Ndio maana inafanyika huku Jumamosi mpaka Jumamosi ili kusudi mtu aweze kujipanga na kujikusanya kidogo.
Jumapili. Ndio. Labda wateja asilimia kubwa, kwa kuwa ni mzoefu kwa biashara hii, asilimia kubwa ya wateja ambao wanakuja maeneo haya ni watu wa aina gani?
Asilimia 90 ya wateja ambao tunawapata huku ni hao watumishi wa serikali, wanajeshi, watu wa halmashauri. Asilimia 90 ndo wateja wetu. Hizi 10 ndo anabaki mmoja mmoja, pengine wafanyabiashara ambao wananunua mifugo huko kwenye mnada huko kwenye fensi kidogo, na wao wanakuja, lakini asilimia 90 tunategemea watu wa halmashauri pamoja na wanajeshi na watumishi wa serikali.
Naam, sawa. Sawa, labda na umeweza kuzungumzia kwamba biashara kwa sasa imeonekana kuwa ngumu, labda huenda ni misimu yote biashara inakuwa ngumu ama ni msimu huu tu?
Kwa takribani sasa inaweza ikawa imefika miaka kama miwili biashara sio nzuri. Ukilinganisha na miaka ya nyuma kwenye utawala wa Mheshimiwa Kikwete, kidogo biashara zilikuwa nzuri na Magufuli pia, lakini hizi miaka miwili hizi kidogo kumekuwa na changamoto.
Labda hii changamoto ni tuseme ni kwa wafanyabiashara wote ama ni kwa mmoja mmoja?
Kwa kweli kwa hapa kwetu biashara ikiwa mbaya na nahisi ni kote.
Ndio.
Kwa sababu
Jambo umelizungumzia kwamba kwa sasa takriban miaka 2 sasa biashara imeweza kuyumba, si haijaka katika msingi yake ya nyuma. Pengine unahisi chanzo hasa kinaweza kuwa ni nini?
Nafikiri ni mabadiliko ya uchumi tulionao kwa sasa. Ukiangalia pengine watu kuja huku kula nyama inawezekana imekuwa sio kipaumbele kwao. Inawezekana kuna majukumu walionayo na kulingana na hali ya uchumi ambayo mtu anayo kwa wakati huo.
Sawa sana, nikushukuru. Kwa majina unakotambua kama nani?
Naitwa Simoni Henerico maarufu Mchungaji hapa mnadani, wananipata kwa jina hilo.
MAWENGI TV ndio tunaondoka hivyo maeneo ya mnadani. Unaweza kusikia vitu mbalimbali ambavyo vinasababisha watu kuja hapa mnadani na kuweza kununua nyama. Na mimi langu jina ni Goodluck Muhete, nyuma ya kamera alikuwepo Karibu Mashaka akaweza kuhakikisha kabisa ya kwamba muonekano mzuri wa video hii inaweza kupatikana ili uweze kuona katika kiwango cha HD, high definition. Lakini vile kukumbusha usisahau kusubscribe na kucomment kwa jambo lolote lile. Lakini kumbuka tunapo subscribe unaweza kuwa wa kwanza kupata taarifa za vipindi vyetu vile vinavyoendelea ndani ya MAWENGI TV.